Kwenye video hii nashare na wewe njia tano za kukusaidia kutengeneza pesa kwa kufanya unachokipenda. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomero. Kwenye channel hii nashare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. Kwa hiyo kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Njia tano za kusaidia kutengeneza pesa katika jambo ambalo unalipenda kulifanya. Kila mtu anapenda kufanya kile ambacho anachokipenda na kuwa biashara, kutengeneza kuwa biashara. Kama ni brand yako, kutengeneza kuwa biashara na kuweza kuingiza kipato. Lakini inaweza kuwa ngumu sana kukuza na kuendeleza hiyo brand yako na kufanya kuwa biashara au kufanya kitu ambacho unachokipenda kinaweza kupitia changamoto na wakati mgumu pia. Unahitaji kuwa na mapenzi na hiyo brand yako, unahitaji kuwa na mapenzi na biashara yako na unachokifanya ili uendelee kukuza zaidi na kiweze kukutengenezea pesa. And that's why leo nashare na wewe njia tano za kusaidia kutengeneza pesa kupitia unachopenda kufanya. Njia ya kwanza, kama haujui anza kuuliza. Kama unataka kuanzisha YouTube, unataka kuanzisha biashara, unataka kuwa freelancer, right? Na haujui nini cha kufanya katika kitu ambacho unataka kuanzisha, then lazima uijue vizuri hiyo sehemu ambayo unataka kuanza. Kama ni freelancing, kama ni YouTube, kama ni biashara, lazima uijue vizuri. Fanya uchunguzi kuhusu biashara hiyo, fanya uchunguzi kuhusu YouTube, fanya uchunguzi kuhusu freelancing, nafanyaje kazi na unawezaje kuingiza kipato ili uweze kuielewa vizuri. Kwa kujifunza kutakupa nafasi ya kuweza kuanza kutengeneza wateja, kutengeneza audience, lakini pia kuweza kutengeneza pesa na kukuza maono ya biashara yako au kukuza maono ya YouTube channel yako au kuweza kukuza maono ya kuwa freelancing. So lazima uweze kufanya uchunguzi, lazima ufanye research kwa kujifunza vitu mbalimbali katika hiyo sehemu ambayo wewe unataka kutumia muda wako na kuweza kufanya kazi kwa bidii na uweze kutengeneza kipato. Kama una wazo zuri lakini haufahamu na haujui sehemu ambayo unataka kuwekeza au kufanyia kazi wazo lako, unataka kuwa freelancer, unataka kuanzisha YouTube, unataka kuanzisha blog, unataka kuanzisha biashara na haujui au haufahamu vizuri kuhusu hiyo biashara, then hii lazima itakula kwako. Tumia network, tumia watu ambao kuzunguka, watu ambao unaowajua, ambao tayari wapo katika eneo hilo ambalo wewe unalitaka, kama ni YouTube, kama ni kwenye blog, kama ni kwenye freelancing, ili uweze kujifunza kutoka kwao, uweze kujua ni mbinu gani ambazo wanazozitumia kuweza kutengeneza pesa, kuweza kutengeneza audience, kutengeneza wateja and all that kind of stuff. Na hii itajenga ufahamu wako juu ya hicho unachokitaka. Njia ya pili ni thubutu kufanya kitu au jambo. Hakuna njia nzuri zaidi ya kuanza, right? Unataka kuwa YouTuber, then lazima uanze create content. Unataka kuwa freelancer, lazima uanze kutengeneza gigs mbalimbali ili watu waanze kuzipenda na waweze kuweka order na uweze kuwatengenezea ili uweze kuingiza pesa. Kama unataka kuanzisha biashara, lazima uanze hiyo biashara. Mwanzoni unaweza ukawa hauna plan nzuri, lakini hiyo itabadilisha mtazamo wako. Lakini pia faida ya kuanzisha jambo ambalo unalipenda ni litakupa sababu ya kwa nini unafanya hicho ambacho unachokifanya, ambacho unachokipenda. Hii itakusaidia kuvivuka vikwazo ambavyo vitatokea mbeleni. Hali hii itakufanya kuwa na motisha na unachokifanya na kuweza kutengeneza pesa. So kama unafikiria kuanza, we thubutu kuanza sasa. Na siku zote kumbuka, hauhitaji kuwa vizuri kuanza, lakini unahitaji kuanza ili kuwa vizuri. Njia ya tatu ni tofautisha mapenzi yako juu ya hicho ambacho unachokifanya na ukweli. Moja katika reaction za watu wengi wenye mawazo mapya, wanakuwa na sababu nyingi sana na wasiwasi mwingi sana ya juu, vipi kwamba sitafanikiwa. Sehemu ya ukweli ni hiyo inayokufanya hata ukate tamaa kabla hata ya kuanza. Jaribu kufikiri tu ni mawazo mangapi mazuri yamekufa kwa sababu ya kukosolewa. Huu ndio ukweli mwingine ambao lazima utakumbana nao unapotaka kuanzisha wazo lako zuri kabisa, labda la kuanzisha YouTube channel au kuanzisha blog au kuwa freelancer. Ni wewe mwenyewe sasa kuchagua kuendelea au kutoendelea, kwa sababu ukweli ni kwamba lazima kutakuwa na watu ambao watataka kukushusha chini, watu ambao watakukosoa hata kwa mazuri ambao unaofanya, watu ambao kwao kila kitu hakiwezekani, watu ambao kwao kila kitu ni kibaya. Cha kufanya kwako wewe ni kujihusisha na watu ambao wako tayari kukusaidia, kuwa na watu ambao wabunifu, ambao tayari wanaingiza kipato kupitia vitu ambavyo wanavyofanya, ambavyo wenye ushawishi mkubwa kwao na kuweza kuishi maisha ya ndoto zao. Hawa watu wawe washawishi wako.
Na uhakika wakigundua juu ya hilo, lazima watakuwa tayari kukusaidia, na mazingira yao yatakupa hamasa na motisha ya kufanya kazi kwa bidii na kuweza kufanikisha wazo lako na malengo yako. Then ghafla utapata sababu nyingi za kwa nini wazo lako ni muhimu na utakuwa na uhakika wa kulifanyia kazi. Njia ya nne, fanya yasiyowezekana. Do the impossible. Siku zote kuna watu ambao wanaamini kwamba juu ya kila kitu hakiwezekani, ila kufeli kugeuza kitu au jambo unalofanya kwa mapenzi na kuwa biashara au kugeuza brand yako na kuwa biashara na kuweza kuingizia kipato, hii haitokani na ukosaji wa maarifa au ujuzi, kwa sababu haya unaweza kuyapata kwa kujifunza muda wowote, lakini hii ni ukosaji wa ubunifu na ujasiri. Hatua inayofuata itaonekana kama haiwezekani kwako, lakini siku zote chagua kuchagua hatua ya kwanza, kwa sababu ile ndio inamaanisha kila kitu kuwa uko tayari kwa lolote ambalo litalotokea. Na kama ukiwa na uwezo wa kuweza kubadilisha yasiyowezekana kuwa yanawezekana, then utakuwa na hatua mbili zaidi kuliko watu wengine ambao wanaamini juu ya yale ambayo haiwezekani. Haijalishi kama inawezekana au la, ila kumbuka kuwa kila hatua unayoonyesha au ambao utayachukua inaonyesha wazi kuwa unaamini mafanikio yako na upo tayari kufuata mwelekeo mzuri bila kukata tamaa katika kukuza brand yako na kuweza kukuingizia kipato. Njia ya tano ni vumilia. Hakuna kitu kinachofanikiwa bila ya uvumilivu. Unachotakiwa kufanya kazi kwa bidii, kujituma na kuwekeza muda wako na nguvu zako zote katika hicho ambacho unachokifanya kwa mapenzi yako yote. Then vumilia, kwa sababu hivi vitu vinachukua muda. Hauwezi kuanzisha YouTube channel leo ukataka kutengeneza pesa baada ya mwezi mmoja au miezi miwili. Hauwezi kuanzisha blog leo na kutengeneza traffic na kuleta audience na ukaanza kutengeneza pesa baada ya mwezi mmoja. Hivi vitu vinachukua muda mrefu, na ndio maana unahitaji kuwa mvumilivu, la sivyo utakata tamaa na kuishia njiani. You cannot turn your passion into business for a week. Hauwezi kugeuza kitu ambacho unachokifanya kwa mapenzi makubwa, kama ni YouTube au kama ni freelancing au kama ni blog, kwa wiki moja na kuanza kutengeneza pesa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana unatakiwa kufanya kazi kwa bidii, kuwa na mwendelezo wa hicho kitu ambacho unachokifanya, kuongeza ubunifu na kutokata tamaa. Swali la leo ni changamoto zipi ambazo unazokutana nazo katika kugeuza kitu ambacho unachokifanya kwa mapenzi makubwa kuwa brand na kuweza kukutengenezea pesa? Niandikie kwenye comment chini. Kama umeipenda video hii na upo tayari kufanya kazi haya ambayo nilishare na wewe leo, then like video hii, comment na share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Ila pia kama bado hujasubscribe channel yangu, then subscribe muda huu na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Ila pia ni njia ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. Ila in the meantime, see you soon.